Halo, uko wapi? Sio kwema. Mama amefika hapo nyumbani? Naomba utoke hapo nyumbani mara moja, njoo huku msikitini tuonane. Haya.
Unasemaje?
Samahani, huu mguu ulikuwa wa kwako. Bibi, naomba unisaidie kitu.
Nikusaidie nini? Alafu we Lulu, mbona usiku unatoka wapi?
Nilikuwa nakuja kwako ili nimuombe Anko Tofa anisaidie, Machibya amenaswa na jeneza.
Unasemaje wewe? Eh? Machibya? We Machibya nani yako?
Ni mume wangu mtarajiwa.
Nini? Hivi we Lulu si unasoma we? Eh? Mama yako anakuhangaikia, wewe bado una wanaume. Sasa kitu gani kinachokuwashawasha wewe hasa kwa Machibya? Hivi wewe unajua ndoa wewe? Eti mume wangu mtarajiwa.
Bibi, naomba unisaidie. Nampenda sana Machibya na amesema atakuwa mume wangu. Nakuomba bibi.
Yule kibaka mzoefu akuoe wewe. Hivi wewe una akili kweli? Eh? Sasa subiri nimpigie mama yako simu kwamba wewe unazurura zurura tu usiku. Kusoma utaki. Wanaume ndo wako. Sasa nisikilize wewe. Huyo Machibya mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ameyatafuta, muache. Tena usinisemeshe semeshe mimi na mambo yangu.
Bibi.
Bibi nini?
Bibi.
Bibi wichi.
Aha, kuna nini?
Nimemsikia mamako akiongea na simu, na kuna watu wamenasa kule kwenye jeneza, na hilo jeneza mauaji kafanya mamako.
Jeneza? Mamangu kamuua nani?
Mamako kamuua Muina, na walionasa kwenye jeneza ni wale walionasa kwenye begi. Nimekuita hapa, najua una uwezo wa kuwasaidia.
Hilo jeneza liko wapi?
Wapo kule.
Twende.
Halo Vaito.
Dada Sauda,
Niambie.
nafikiri mambo yatakwenda vile ambavyo tulipanga, kwa sababu naona kabisa ishara za kwamba mambo yetu yanaenda vizuri. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi kabisa. Wewe lala usingizi mnono, ujifurahie tena, usiwe na wasiwasi kabisa.
Sawa Vaito, nakushukuru sana. Na wewe ndio umekuwa msaada mkubwa kwenye familia yangu kwa sasa. Yaani nakutegemea kwa hali na mali. Natamani hata Vaito ungekuwepo toka mwanzo. Haya yote yangekuwa yamekwisha. Nikutakia usiku mwema.
Asante na kwako pia, lakini yote ni mipango ya Mungu.
Sawa.
Malikia wa mbingu furahi, haleluya. Aisha mama, nini kilichokuleta huku?
Nilihofia ulivyoondoka, ila sikujua kama kuna tatizo. Vipi, kuna shida yoyote mpaka umeamua kuja kuomba mizimu?
Ndiyo, kuna tatizo linaendelea huko mjini. Kuna mambo ambayo yanaendelea yanaleta mchanganyiko ambao utaleta matatizo upande wetu, na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kuomba mizimu. Kuna mtu anaing'ang'ania maiti ya Muhina, anataka izikwe upande wa kule mjini, kitu ambacho kwa upande wetu sisi ni makosa makubwa na ni laana tukiweza kuruhusu hilo jambo litendeke. Na ndiyo maana mimi nipo kupambana kuomba mizimu hapa, ili mradi maiti irudishwe huku ije izikwe kwa mila na desturi za kwetu, kwa maana tusipofanya hivyo takuwa tumewakosea wakubwa zetu waliotutangulia.
Sawa, kama umemaliza tunaweza tukaondoka.
Ndiyo twaweza kwenda. Kwanza.
Unajua, toka nimekutana na wewe, toka nimeanza mahusiano na wewe, tumefanya vitu vingi sana na tumefanya mambo mengi sana, japo kuna mengine hutaki kuniambia kwa nini hutaki kuyafanya. Nimeshakwambia mara kadhaa tuuze ile nyumba ili twende mjini, lakini hujataka kunisikia. Labda sijajua nikwambie nini, na unajua kabisa yote haya nakwambia kwa sababu vipi mume wako akarudi? Najua saizi atarudi mapema kwa sababu ya msiba. Hebu niambie, akirudi itakuwaje?
Kuwa na amani. Kuhusu Mapombe niachie mimi. Yule ni mume wangu. Najua jinsi gani kuongea naye mpaka akanielewa. Yule ni mume wangu afu ni baba kijacho wangu. Kuhusu mambo hayo mimi na yule tuachie wenyewe.
Lazima uwe mwaminifu kwangu kwa hili, kwa sababu wanawake kwa asilimia nyingi huwa hawaaminiiki. Isije ikawa kama stori ya Ayubu. Alikuwa na wanawake wengi sana, alikuwa na mali za kutosha, lakini alivyofilisika tu na kupata maradhi, basi wanawake wote walimkimbia na kumwacha peke yake. Ninachokiomba mimi, usije ukanisaliti tu. Mimi nahitaji mwanangu nimlee mwenyewe, haijalishi kitatokea nini. Nakuomba sana, hata likitokea la kutokea, uje kwangu. Mimi niko tayari kuishi na wewe kwa lolote lile, kwa shida na raha. Nakuomba sana.
Mwandola, yule mume wangu, wewe baba kijacho wangu. Hata ikishindikana nitakuja kukaa kwako ili tulee mimba yetu.
Asante sana kwa faraja yako. Nadhani mpaka hapa nilipokusindikiza panatosha. Uwe na usiku mwema.
Nawe pia.
Kwaheri.
Kashinde, hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani mbali na mimi kukuamini kote kule, sasa ndo umeniletea mganga gani yule? Eh? Mganga gani umeniletea yule? Mganga kibonzo hajitambui. Yule mganga kweli yule? Yaani mimi nimekuamini, nimekuheshimu na uliniahidi kwamba utakuwa na mimi bega kwa bega, unakuja kuniletea vibonzo mimi?
Dasarha, yule mganga wangu mimi namuelewa vizuri na anaweza hayo mambo. Ila ninavyoona ile ngoma ngumu, yale mambo ni magumu. Mimi mwenyewe sijaamini kama itakuwa vile. Sijaamini kabisa.
Sasa mimi nafanyaje? Sielewi, maana sielewi mwili wa mume wangu utalala wapi, na mimi nataka mwili wa mume wangu.
Dada, yule mganga mimi namuelewa kila kitu, mambo yangu yote ananisaidia. Yaani hadi yule mume ninaoishi naye, yeye ndo anafanya haya mambo. Nimemweka hapa kwa ajili ya yeye. Na ndio maana mimi nikakwambia twende, sikujua kama mambo yatatokea hivyo. Kwenu yatakuwa mazito.
Sielewi, mimi mwenyewe nimeshangaa. Na ndio maana nakwambia twende nyumbani tukatulize akili. Twende kwanza nyumbani tukajue tunafanyeje.
Twende nyumbani? Hivi una akili kweli? Yaani sijui mwili wa mume wangu uko wapi. Kwanza wale wenyewe waliokimbia nao ule mwili ni vibaka, wataniibia mwili wa mume wangu. Mimi nawezaje kupata usingizi kabisa kabisa wakati mume wangu sijui amelala wapi? Nawezaje? Eh? Kwanza wale watu wanaweza wakaupeleka mwili kule, na mimi sitaki uende kule. Wanaweza wakaniibia mwili wa mume wangu, sitaki kabisa.
Ule mwili Shedafa anajua kila kitu. Shedafa si ndio watu wake wale? Atatutafutia. Hawezi kwenda nao popote, wale watu wamtafuta yeye. Na ndio maana nikakwambia twende nyumbani tukatulize akili. Shedafa hawezi kufanyia mambo kama hayo.
Hapana, siwezi. Shedafa mwenyewe muuni muuni tu, ameenda kuniletea wauni. Leo hiyo anataka kuiba mwili wa mume wangu, siwezi. Sasa hapa mguu wako mguu wangu, tumtafute Shedafa. Siwezi kulala mbali na mwili wa mume wangu mpaka nihakikishe nimeuzika mwenyewe kwa mikono yangu. Na mume wangu aliniambia kwamba siku hata akifa nisiruhusu mtu yoyote achukue mwili wake kwenda nayo popote pale, niuzike mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Sawa, tuondoke basi.
Yaani ukasongo hata akili ya kujiongeza hana ni. Kashindwa kufunga hata mlango. Kwa hiyo mbona wewe?
Tuachane na habari za Kasongo sasa hivi kaka Mapombe. Unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa. Nashindwa kuelewa yule mwanamke amehamisha msiba au kitu gani? Na kama amehamisha atakuwa amepeleka wapi? Kwa sababu ninachokijua mimi hawezi kupeleka kwa ndugu zake kwa sababu hawana maelewano mazuri. Ana ugomvi mkubwa sana na ndugu zake. Sasa atakuwa ameupeleka wapi msiba?
Mimi nachohisi yule anatuogopa. Na huwezi kujua hii Dar es Salaam ni kubwa sana. Huenda akapeleka sehemu nyingine ile. Ili mradi tu sisi tusijue. Lakini ngoja kwanza pakuche. Maana saizi kiza ni kikubwa sana. Hatuwezi kufanya jambo lolote lile. Pakukicha tutajua sisi tunaanzia wapi. Pale au tumtafute yule kijana yule. Tukimpata kijana mambo yote yatakuwa yameisha.
Alo da Sauda.
Halima, mmefikia wapi?
Kiukweli hata sijui nikwambieje. Sijui nikuelezeje ili uweze kunielewa dadangu. Mpaka dakika hii hatujui chochote kinachoendelea kwa sababu tumetoka kwa yule mwanamke. Hakuna dalili yoyote ya msiba. Hata sijui atakuwa amepeleka wapi msiba.
Msiba umehamishwa? Hivi Halima, yaani mpaka huo msiba unahamishwa, wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Kwa sababu unajua Halima, sikuelewi kabisa. Na sijawahi kukuelewa kwenye maisha yako. Toka umetoka hapa kijijini kwenda mjini, umefanya kazi gani? Yaani umefanya kitu gani ambacho kitanipa mimi furaha? Mmetoka hapa kwenda kumtafuta pacha yake na tano. Mpaka leo napata mauzauza tu. Yaani hamna mlichokifanya toka na ujauzito mpaka nimejifungua. Huna cha maana ulichokifanya huko mjini. Tumewatuma watu wengine wamekuja huko ni mauzauza matupu. Mara mkoba umeibiwa, mara mkoba umechomwa, hapaeleweki. Hivi uliondoka huko kijijini kwenda mjini kujiuza au ulienda kufanya nini huko?
Lakini dada Sauda,
Lakini nini? Una nini cha kuniambia wewe? Yaani una nini cha kuniambia nikuelewe? Kwanza wewe Halima, kwanza kimbelembele chako, nani alikuruhusu kwenye familia yetu kuyaingilia mambo yetu? Nani alikuchagua kwenda mjini? Yaani uliacha kumzika vizuri mdogo wako Sozi, ukakaa hata matanga hata siku tatu. Umemzika ni kama umemtupa, umekimbia mjini. Haya, cha maana kipi? We binti, ili kwanza una roho mbaya. Kwa utabibu gani ambao unao wewe? Yaani sijawahi kukuona hata umemtibu paka akapona. Una utabibu gani wewe? Si kama mimi tu. Sasa nisikilize.
Hata huyo Muhina nadhani umemuua wewe. Kwa sababu toka nilivyopata ujauzito wa Muhina, mdogo wako Sozi akaachika kwa Muhina, ulikuwa unamchukia sana Muhina. Kwa hiyo kiki kimbelembele kilichokuacha ukatoka hapa kijijini kwenda mjini, ulienda ili umalizie huko. Na nakwambia unisikize kwa makini, paka mweusi wewe. Iwe mwanzo na mwisho kuingilia mambo ya familia yangu. Yaani, na hata huko mjini usijihusishe na jambo lolote. Na ukirudi hapa kijijini, kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na nyumbani kwetu. Na ukijaribu kufika hapa, nitakumwagia maji ya moto. Unajifanya umejivika ngozi ya kondoo, kumbe ndani mbwa mwitu. Mjinga mkubwa wewe.
Da Sauda. Da Sauda.
Vipi? Kwema?
Hakuna wema wowote kaka Mapombe. Wema wangu unaniponza. Huruma yangu naonekana mimi mbaya. Nimejitoa sana kwenye familia ya kina dada Sauda. Nimepambana kwa hali na mali. Lakini leo hii dada Sauda ananitukana. Ananiambia nimemleta huku Muhina ili niweze kumuua, ili niweze kulipa kisasi dhidi ya mdogo wangu Sozi. Kitu ambacho sijawahi kufikiria kabisa kwenye akili yangu. Mimi nilijitoa maisha yangu kwa sababu yao. Nimeacha kazi zangu nyingi sana kwa sababu yao. Lakini leo hii inaonekana mimi mbaya. Naambiwa mimi muuaji, nimemuua Muhina.
Halima, unapaswa kuwa jasiri. Ila Waswahili wanasema usione raha, yasikie kwa mwenzio na usiombe akukute. Ila tusimwamini binadamu kwa 100%. Bakisha 1% tu, maana binadamu kugeuka dakika moja tu anageuka. Na wala usimchukie binadamu kwa 100%. Mbakishie 1% Huwa siku moja atakuja kutenda mema kwako. Ndio hichi leo kinachotokea. Mimi nikwambie kitu kimoja. Kama umeamua kutenda wema, usichoke. Endelea kutenda wema. Maana Mungu pekee ndo analipa wema na sio mtu mwingine. Kuwa jasiri, kaza moyo, funga mkanda. Tuendelee kupambana. Naamini Mungu atajalia tu, tutafanikiwa.
Mimi sijawahi kukata tamaa kwenye maisha yangu. Na kama ningekuwa nataka kuwafanyia ubaya au ningekuwa nataka kumuua Muhina, ningemuua muda mrefu sana. Toka kijijini ningeshamuua. Toka alivyosababisha kifo cha mdogo wangu, basi ningemuua pale pale. Lakini sina roho hiyo. Nimeumbiwa roho ya huruma sana. Na ndio maana haya yote yananitokea mimi. Lawama zote nabebeshwa mimi kutokana na huruma yangu. Sitoacha kupambana na wala sitochoka hata wakinisema vipi.
Mungu atujalie katika hili. Maskini Halima anapambana kwa kila hali, lakini binadamu hawanaga fadhila. Sijui kwa nini.
Nimewacha hapa.
Hivi wewe unaniona mimi mwenda wazimu eh? Au unaniona kama mimi sina akili timamu? Umewaacha hapa, wako wapi sasa? Hebu nisikilize. Hiyo michezo ya kipumbavu unayoileta kwangu umegonga mwamba. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kama una hisia ya mapenzi kwangu, hilo jambo futa. Mimi sina hisia na mtu yoyote. Na mambo mengi sana kichwani kwangu ya kufanya. Kwa hiyo wenda wazimu wako unaoleta, achana na mimi.
Umenielewa? Au wewe kuna watu unashirikiana nao unataka kuniangamiza, unataka kuniua?
Hapana, mimi sishirikiani na mtu yoyote. Kiukweli nimewacha hapa, sijajua wameenda wapi. Sikudanganyi na wala mimi sihitaji kukuua. Anayetaka kukuua wewe ni mamako pamoja na Vava na sio mimi.
Sasa next time ukifanya hiki ulichokifanya, utajua mimi ni nani. Usinigombanishe na mama yangu, namheshimu na nampenda. Wewe na hao wapumbavu wenzio wanaokutuma, naomba mniache na maisha yangu. Najitambua na ninaelewa ninachokifanya.
Tofa, sasa watakuwa wameenda wapi?
Nataka nikupe siri ya binadamu. Ukiwafanyia mema, watakuona wa maana sana kwako, lakini ikitokea siku moja tu ukakosea, basi watafuta mema yako yote na kusahau kila kitu. Labda tu nikuambie kitu dada, huu muda ambao unahangaika kufanya mambo ya watu, ni bora ukatengeneza ya kwako kwanza. Mimi mdogo wako nakupenda sana. Unaweza ukaona maneno yangu hayana maana kwa sasa, lakini ikitokea siku moja siko kwenye hii dunia, basi utayakumbuka maneno yangu.
Najua una kipawa cha kuongea, tena maneno yenye busara na hekima, lakini wewe bado binti mdogo sana. Unaweza usinielewe kwa sasa hivi, lakini ukikua utanielewa kwa nini nafanya haya yote.
Asante sana dada.
Najua Sauda, najua utakuwa umesikia vitu vingi sana kuhusu mimi, lakini naamini bado utaendelea kusikia vitu vingi kuhusu mimi. Watu wengi wamekuwa wakinichafua, wamekuwa wakisema maneno mabaya kuhusu mimi. Mimi naonekana mbaya machoni pa watu, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye mwenye ushahidi, hakuna hata mtu mmoja ambaye kashawahi kunikuta mimi nafanya ubaya. Inaniuma sana, inaniumiza mno Sauda. Labda nikuulize tu kitu. Tumekutana na mtabiri, lakini mtabiri ameeleza wazi wazi, ili wewe uweze kurithi mkoba inakupasa uolewe, tena uolewe na mganga. Kuna mtu yeyote ambaye alijaribu kuzungumza hata kwa kutoa ushauri? Kwa nini mimi nilivyosema Niko tayari kukuoa wewe ili kukusaidia kurithi mkoba. Kwa nini Halima akatia mashaka? Kosa langu liko wapi haswa? Sauda, mimi nakupenda na sijaanza kukupenda leo wala jana, ni muda mrefu. Nilikuwa tunashindwa, nilikuwa natafuta namna gani naweza nikaeleza hisia zangu kwako, kwa sababu tayari watu walishazusha vitu vingi kuhusu mimi. Ila nashukuru Mungu kwa sababu naamini Mungu ametuletea njia sahihi. Huu ni mpango wa Mungu mimi na wewe kukutana. Tafadhali Sauda, naomba ukubali kwa wangu.
Mwina,
Sauda.
nahitaji kufikiria. Kwa sasa sihitaji kutoa majibu ya haraka ambayo yatakuja kugharimu maisha yangu, lakini pia sidhani kama nitakataa, hivyo tegemea jibu la ndio. Ni vile tu nahitaji kutoa jibu la umakini na lenye kufikiria kwa kina.
Sawa mke wangu, samahani. Unajua najikuta nashindwa kuzuia hisia zangu kwako. Najikuta naona kama tayari nimezama kwenye penzi zito na wewe. Najikuta tayari kama tumeshakuwa wanandoa. Tafadhali Sauda, ni kweli najua unahitaji muda wa kutafakari, ila naomba usikatae, ukubali kwa wangu, kubali kuolewa na mimi, kwa sababu nakupenda sana. Naomba mimi nikuache, uwe na wakati mwema, ila usahau wewe ni mrembo sana.
Mamdogo, mamdogo.
Wewe unatoka wapi usiku wote huu?
Mamdogo, si tulikuwa wote?
Tulikuwa wote? Tulikuwa wote na nani?
Alafu mamdogo, kile kilichotokea kule ni kinini? Maana sijaelewa.
Kilichotokea wapi?
Si tulikuwa wote makaburini?
Wewe ulikuja makaburini?
Ndiyo.
Wewe mtoto unahangaika sana. Ulikuja kufanya nini makaburini wewe?
Nilimfuata Machibya.
Hivi bale zako mbona zinakuhangaisha, zinakuja juu kiasi hiko? Mambo ya wakubwa unahangaika nayo wewe mtoto mdogo kiasi hicho. Eh? Sasa nisikilize Lulu. Ulichokiona kule ukae kimya. Umenielewa vizuri? Kimya. Yaani huo mdomo wako funga zipu. Ukimwambia mtu yoyote yule, yani yoyote yule, namaanisha hata mama yako ukimwambia na kuua. Umenielewa? Ondoka.
Mamdogo, ningewasindikiza na mimi japo nikamwone Machibya, maana mpaka sasa hivi sijui hata ana hali gani.
Utawasindikiza kina nani? Toka hapa. Hebu toka. Mtoto mdogo unahangaika na mambo ya kikubwa. Kinakuwasha muda wote. Pumbavu wewe.
Maneno yako yamefanya kazi, nimewaletea mwili. Naomba mnisamehe, sirudii tena. Haki ya Mungu na wapie.
Nilikwambia mimi utateseka na huo mwili kama ngili. Mi ndo Kasongo. Mbona wewe?
Funga funga tuondoke mama, mchawi